Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana kulikuwa ni Waswahili wanasema pangu pakavu. Mastaa wetu hawa bwana walikuwa siku ya jana wametulia kabisa, hawakufanya chochote. Kwa na sisi bwana tukasema wacha na sisi tukale bata, kwa sababu sinye watupa content hamtaki kutupa vitu, so wacha na sisi tukale bata. Lakini leo tumeamka tena na kazi inaendelea hapa na hapa bwana, tunavyozungumza tuko na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake Tiffah, Tiffah Dangote. Tunavyofahamu kwamba bwana Zari the Boss Lady anakapenda sana katoto kake kakike, anakuonesha mapenzi ya dhati, na unaambiwa kwamba Nilani, kwa sababu hawa watoto walitangulizana sana Tiffah na Nilani. Kwa hiyo Nilani unaambiwa hakupata mapenzi ya dhati kama ambayo Tiffah alipatiwa na mama yake, licha kwamba Tiffah ndo alikuwa mtoto wa kwanza kwa Diamond Platnumz, yani mtoto wa kwanza alafu akafata Nilani. Lakini unaambiwa Nilani baada ya kuzaliwa alikuwa na kuwa kivyake vyake, kwa sababu mama alikuwa na upendo sana kwa mtoto wake wa kwanza wa kike ambaye ni Latifa, au sio? So mpaka sasa hivi bado Zari the Boss Lady hajapata mtoto wa kike mwingine. So mapenzi yake yote kwa mtoto wake huyu wa kike anampatia. Kwa hiyo wale wengine wote wa kiume, kwa sababu alishakuwa nao pia before, kina Pinto, kina Rafael, unaona bwana. Kwa huyu Nilani pia mapenzi yale ya dhati kuoneshwa inakuwa ni vigumu, kwa sababu watoto kama wa kiume, mapenzi ya watoto wa kiume alishagawapatia kina Pinto, kwa hiyo anatosha huko. Sasa hivi yuko na Latifa sana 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 sana. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa na Zari the Boss Lady ambayo inamuonesha yeye akiwa na Tiffah huko TikTok wakiwa wanacheza na nini. Si unajua tena mtoto huyu anapenda sana mambo ya kamera na anapenda sana pia kudance. Kwa hiyo sasa mama yake naye anaenda na upepo wa mtoto, anachotaka mtoto basi ndo mama anakifanya. So tuangalie jamani hapo video, alafu tuangalie hapa maoni ya watu wanasema nini. Juma Lokole pia akaweza kuposti video, alafu tuone hapa watu wameandika nini, au sio? So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema tu mama na mwana, alafu akaweka ma emoji ya love love kama yote. Huyu hapa akaja akasema kwamba hivi huyu Tiffah alishawahi kupigwa hata kofi na mama yake jamani, kama sisi huku tunavyowatwanga watoto wetu wakifanya kosa. Huyu akaja akasema kwamba alafu mama yake anaonekana ni mkali, hapendi ujinga. Uona muona tu kwenye TV, lakini kiuhalisia huyu mama ni hatari. Mwingine akaja akasema mimi naona ashawahi kumzabua huyu Mwafrika ni Mwafrika tu. Mwingine akaja akasema kwamba hayo mambo yalikuwa ni 1990, huku sasa hivi malezi yamebadilika. Naona wazazi wengi watoto wamekuwa kama marafiki kwao tu. Mwingine akaja akasema kwamba Tiffah kafanana sana na mtoto wa Hamisa yani. Ni ile mradi tu abadili hali ya upepo. So huyu hapa anasema yeye kwa maoni yake anamuona Tiffah anafanana sana na mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan. Huyu akaja akasema kwamba ndugu yangu itabidi ukale mchicha upate kuona vizuri, hawafanani hata chembe. Huyu akaja akasema Dylan na Tiffah ndo wanafanana sana na babao, kopi kabisa, halafu wakiwa wakubwa watakuwa wanamuziki wote. Huyu akaja akasema kwamba amka kabla hujajikojolea wewe. Huyu anaendelea kusema kwamba kuwa na subira, tungoje wakue wa hawa wawili, majibu atatupatia. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba hakuna hata kungoja, Tiffah ana sura, kwamba hakuna hata kungoja, Tiffah sura ishaenda kwa mama yake, huyo hayupo tena kwa baba yake, labda midomo tu na miguu ndo iliyochobakia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hapana jamani, Tiffah akafanana sana na baba yake, yule wa Hamisa akafanana sana na babake pia Jagua. Hapo tuache napo jamani, pataleta shida.
Kwa sababu kwamba huyo bebi wako si anatutesa sana jamani, njoo tumroge kwa akili, njoo tumroge kwa akili tu na mahaba mengi mengi, hakuna tunguli hapa. Huyo bebi wako si anakutesa tu. Okay. Mwingine akaja akasema kumbe ni tangazo hili. Kwa sababu kwamba Sister T, we love you so much. Kwa sababu kwamba Tiffah is a such vibe. Kwa sababu kwamba nampenda sana Zari the Boss Lady. Huyu mwanamke anajua kulea, she is so lovely. Kwa sababu kwamba Zari ndo mtoto wake wa kike huyo tu. Kwa jishaue mama na mwanao. Mwingine akaja kusema kwamba please ndugu zangu, naomba mnisupport kusubscribe kwenye channel yangu. Naona niwaachia video hivi karibuni. Mwingine akaja akasema kwamba mtoto wa bilionea anakaa na nywele mwezi mzima kweli? Yeah, watu wanamfuatilia Tiffah kweli kweli, eti mtoto wa bilionea anakaa na nywele hizo hizo mwezi mzima kweli? Akaja akasema zipo kichwani kwako au kichwani mwake. Mwingine akaja akasema sasa ulitaka awe anasuka kila siku au kila wiki? Mtoto mwenyewe bado mdogo. Ulitaka asukwe mara kwa mara, kama watu wazima. Anasema kwamba watu wasiokuwa na watoto utawajua tu. Mwingine akaja akasema kwamba naona umekosa la kuongea. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu part 2. Mwingine akaja akasema like father like daughter. Anasema this is a T got. Kwamba this is T Dangote moves. Mwingine akaja akasema kwamba T kaua sana. Kwa sababu kwamba I just love the way Zari the Boss Lady relates with her kids. Anasema Tiffah is our next Zuchu. Kwa sababu kwamba mwanaume gani asiyependa kiuno chenye shanga? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tiffah anajua tena. Kwa sababu kwamba mtoto yuko chap kama babake. Kwa sababu kwamba hicho kitapigwa mapema sana. Mwingine anasema kwamba atulie sana mtoto kakua wasije kukutana. Mwingine akaja akasema kuna connection yake kwa Mange Kimambi. Zari the Boss Lady kuna connection yake kwa Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema kwamba karibu vipodozi jamani. Kwa sababu kwamba bonge Kongo la mboto tupige. Mwingine akaja akasema kwamba ila Tiffah ni dancer jamani, yani akamfuata baba yake kabisa huyo mtoto anacheza hata mimi siuwezi. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa kwa Zari the Boss Lady baada ya Juma Lokole kuwa amepost hiyo video ya Tiffah na Zari wakiwa wanacheza muziki. Hebu tuangalie baada ya kuangalia hii habari, basi usisahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau pia kutufuatilia kwenye video zetu zingine. Ciao.